Tabora, karibu Toronto.
Mtu mmoja amefariki dunia na wengine 19 kujeruhiwa baada ya basi waliokuwa wakisafiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mpanda, mali ya kampuni ya Happy Nation lenye namba za usajili T 519 DXH kuligonga kwa nyuma lori la mzigo wa simenti mali ya kampuni ya Dangote lenye namba za usajili T 295 DBS kata ya Pangale wilaya ya Sikonge mkoa wa Tabora.
Basi la Happy Nation ndio limefanyaje, limepamia lori. Ilikuwa kama muda saa 12, kwa sababu ni gari zilikuwa zimepaki, mlio ulisikika. Tukahofia ni nini, kwa watu kusema hadi msikitini walitangaza, jamani, msaada, msaada, ujeni muokoe watu, msaidieni watu. Kwa watu tukatoka Nduki, tulipotoka Nduki tukaja tukaangalia.
Akithibitisha kutokea kwa ajali hii, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Constantine Peter Mbogambi anaeleza mazingira ya ajali hii.
Katika ajali hiyo mtu mmoja amefariki ambaye ni aliyejulikana kwa jina la Yumwema Kumba Charles ambaye ni mtoto wa miaka 4, na watu watatu wamepata majeraha makubwa ambao mmoja ni Michael Masanja miaka 31 na mwingine ni Mafuta Bakunda ana miaka 38 na wa mwisho ni Nathan Makundi yeye ana miaka 48. Dereva aliyekuwa anaendesha gari hilo, basi hilo, anashikiliwa na polisi, lakini dereva aliyekuwa anaendesha hii gari ambayo ni lori alikimbia na kupata kujulikana.
Marehemu na majeruhi katika ajali hii wamefikishwa katika hospitali ya rufaa Kitete Tabora kwa matibabu na huduma nyingine muhimu.
Katika ajali hii iliyotokea, wahanga wa ajali tuliowapokea walikuwa jumla ni 20, kati yao mmoja tayari alikuwa ashapoteza maisha. Kwa hiyo tuliwapokea ambao bado wana uhai walikuwa ni 19. Lakini mchanganuo katika hao wahanga 20, wanawake walikuwa ni 8, wanaume walikuwa ni 12. Na mchanganuo zaidi kwa umri, watoto tulikuwa nao watatu, watu wazima 17. Kuhusu hali za majeruhi waliofika, wanne ndio walikuwa vibaya, lakini 15 walikuwa na majeraha ya kawaida tu, ambapo tumehudumia katika kitengo cha dharura na kuwaweka sawa na tunategemea kuwaruhusu kuelekea nyumbani. Katika hao walikuwa na hali mbaya, mmoja yuko katika chumba cha upasuaji anapewa huduma, lakini wawili tunawapa rufaa kuelekea hospitali kubwa Bugando na Muhimbili kwa ajili ya uchunguzi zaidi na tiba zaidi, na mmoja tutaendelea naye hapa hospitali kumpa huduma tu. Hali yake sio mbaya sana na anaendelea vizuri.
Akiongea kwa maumivu makali, mmoja kati ya majeruhi wa ajali hii Naftari Bakunda anaeleza namna hali ilivyokuwa.
Nasikia kama vile tairi kama inatoa upepo. Cha ajabu ndio hivyo tena. Nashtuka tuko chini, inagaragara chini kule. Yaani kama vile ninazunguka kama vile niko naota. Kumbe mguu mmoja tayari umeshavunjika, mguu wa kulia. Mguu wa kushoto dereva mwendo wa kawaida tu. Labda kulingana na barabara. Nilikuwa niko macho, ilikuwa sawa. Nilikuwa niko macho tu, lakini nilikuwa naangalia hali ya hewa tu ya nje. Sasa tu kale kwa pepo kama ndani ya gari. Huduma ni nzuri, tunaendelea vizuri na mpaka sasa niko nahudumiwa.
Kwa mujibu wa taarifa ya kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, basi hili lilikuwa likiendeshwa na dereva aliyefahamika kwa jina la Wilson Kinai maarufu kama Nyoma, ambapo dereva wa lori alikimbia mara baada ya ajali hii kutokea.
Mimi nilikuwa nyuma ya dereva siti inayofuata kwa nyuma, kwa hiyo matukio yote ya mbele nilikuwa nayaona pia. Tumekutana na beli hapo mbele, alipoanza kuipita ile nani ile beli ya ile, mara kidogo kastukiza kaona gari limepaki mbele yake. Ile namna sasa ya kuikwepa ile gari iliyokuwa imejaa, ilibidi sasa aingie mkono wake wa kulia. Basi katika kutaka kulikwepa lile lori, kumbe kawa kama amechelewa. Alipolikwepa kidogo kuirudisha gari huku, basi akawa ameliparamia lile gari. Abiria waliokuwa mkono wa kushoto waliumia, wanaumia sana. Mmoja wapo ni kijana wangu huyu, anko wangu ambaye tulikuwa tu safari moja. Nilikuwa nafahamia watu wanne, wakubwa watatu na mtoto mmoja, ambao wengine mimi mwenyewe nimepata tu majeraha kidogo, nimepatiwa huduma hapa. Kweli namshukuru Mungu, familia yangu baadhi ya wengine, mke wangu nilikuwa naye pia nimesafiri naye na mtoto wangu mdogo na mimi pia tuko salama vizuri, isipokuwa kijana wangu huyu ndio amepata maumivu kama haya mnavyoona hapa.
Lakini nini chanzo cha ajali hii?
Ajali hiyo imetokana na uzembe wa dereva. Pale ajali ilipotokea ni eneo la kizuizi cha barabarani, lakini kutokana na kwamba dereva yeye alitoka huko alikotoka Na mwendo mkali, basi ile gari ilimshinda kumiliki, basi akalazimika kuigonga ile lori kwa nyuma.
Toronto Online TV Tabora inatoa pole kwa familia iliyopata msiba kufuatia kifo kilichosababishwa na ajali hii, pamoja na kuwaombea majeruhi wapone haraka ili waweze kuendelea na kazi kama kawaida.
Wito wangu kwa madereva ni kujitahidi kuendesha magari, wasiangalie muda, waangalie sheria zinasema nini. Pale ambapo anatakiwa kupunguza mwendo au punguze mpaka kiwango kinachotakiwa, na pale ambapo anatakiwa aende mwendo wa kawaida, aende kwa mwendo kwa spidi ile ile ambayo sheria inazungumzia. Lakini pia ningetoa mwito kwa wamiliki wa mabasi kuhakikisha kwamba madereva hawa japo wako wawili, wahakikishe kwamba wanapata muda wa kupumzika ili anapoenda kuanza kuendesha ile gari awe na utimamu wa kutosha.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.